Abasi kama Oktoba tunatiki, piga kelele kidogo. Kama Oktoba tunatiki, piga kelele kidogo. Katibu mkuu asema nani kasema Migiro hawezi kucheza singeli? Anani kasema Migiro hawezi kucheza singeli? Anani kasema Migiro hawezi kucheza singeli? Anani kasema katibu mkuu hachezi? Basi Migiro waonyeshe au we waonyeshe au we waonyeshe mama. Migiro waonyeshe au awaonyeshe. Asema woyo woyo woyo. Asema nikisema mama we unasema Samia. Mama, mama, we nikisema mama we unasema Samia. Mama, mama, basi twende peperusha.
Asante Dula. Dula umetisha, umetisha, umetisha sana. Kyaka hoye! Hebu punga mikono huku hapa na kule, nyanyua mikono kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Weka mikono miwili juu mpaka kule, punga namna hii. Twende Samia, Kyaka, Samia, Samia, Dr. Samia oye! Ndugu mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, mbele yako ni wananchi wa Kyaka katika wilaya ya Misenyi. Wananchi hawa hakika wamevunja rekodi kwa mapokezi makubwa. Naomba mjipigie makofi watu wa Kyaka. Dr. Samia oye! Wataweza kweli? Baada ya kukaribisha ndugu mgombea, ninaomba nifanye utambulisho wa viongozi walioko hapa. Tunaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Daktari Asha Rose Migiro, naomba wapungie mikono. Dr. Migiro hoye! Lakini tunaye Dr. Bashiru Ali Kakurwa, katibu mkuu mstaafu wa CCM, naomba apungie mkono. Lakini tunaye ndugu Mustafa Karamagi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, naomba wapungie mkono. Lakini tunaye ndugu Karim Amri, mneki wa mkoa wa Kagera, naomba pia apunge mkono. Lakini tunao waneki walioko hapa. Tunaye ndugu Nadra Gulam, naomba apunge mkono. Tunaye ndugu Habiba Mohamed, naomba apunge mkono. Lakini tunaye ndugu Hussein Bashe na mgombea ubunge wa Nzega, naomba apunge mkono. Lakini tunaye mratibu wa kanda ndugu Agrey Mwandri, naomba apunge mkono. Tunayo kamati ya siasa ya mkoa pamoja na wilaya na wajumbe halmashauri kuu ya mkoa na wilaya, wote kwa umoja wenu mpunge mikono mlipo. Lakini pia tunao viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi na mashina na jumuiya tatu za Chama cha Mapinduzi pamoja na mabalozi wa CCM, wote kwa ujumla wetu tunyanyue mikono pale tulipo. Lakini tunao wagombea wa nafasi ya ubunge wa majimbo na viti maalum wanaotoka mkoa wa Kagera, naomba mpunge mikono. Lakini tunao wagombea udiwani wa kata zote pamoja na viti maalum wa udiwani, naomba mpunge mikono pale mlipo. Lakini tunao viongozi wetu wa dini, wazee wa mila, wazee maarufu wa eneo hili pamoja na machifu, naomba kwa ujumla wenu wazee wetu na viongozi wa dini tupunge mikono pale tulipo. Lakini tunayo makundi ya kijamii, tunao wafugaji, wapo wakulima, Mama Asemewe, wanawake na Samia, wafanyabiashara na uongozi wa Kagera Sugar, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, vijana wa hamasa pamoja na wananchi wa eneo hili, wote kwa ujumla wetu tupunge mikono juu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Dr. Samia oye! Wangapi mmemwona mama mchapakazi na mzalendo? Weka mikono juu namna hii. CCM oye! Baada ya utambulisho huo, naomba nimkaribishe ndugu Florent Kyombo, mgombea ubunge wa jimbo la Misenyi, kwa dakika 2 uje uzungumze. Karibu sana, karibu.
Dr. Samia oye!
Wananchi hoye! CCM hoye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, karibu katika wilaya ya Misenyi. Na mimi niliyosimama mbele yako Mheshimiwa mwenyekiti, naitwa Florent Laurent Kyombo, mgombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo la Misenyi. Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea urais, tunakushukuru sana wilaya ya Misenyi. Wilaya ya Misenyi imebadilika, mambo mengi uliyofanya ndani ya kipindi chako cha miaka 4. Na Mheshimiwa mgombea urais, naomba nikuthibitishie hayo. Baada ya kuona mabadiliko makubwa ndani ya jimbo letu la Misenyi, tukaona ili jimbo tubadilishe hata jina, tuliite Samia, tuliite nani. Itifaki zikatuzuia, lakini tukasema badala ya kuwa jimbo la Nkenge ambalo lilikuwa lina maendeleo, tukaita jimbo la Misenyi, ni jimbo jipya. Na Mheshimiwa Rais, nitakupitisha yale yote uliyofanya uone kwamba ilistahili kuitwa jina jipya kwa sababu mabadiliko ni makubwa. Mheshimiwa Rais, umetuletea fedha takribani bilioni 183 ndani ya jimbo hili. Ni fedha ambazo hazijawahi kutokea tangu tunapata uhuru na tangu wilaya hii inaanzishwa mwaka 2007. Mheshimiwa Daktari Samia, mgombea wetu wa urais, umetengeneza barabara katika maeneo mbalimbali takriban bilioni 101 zimejenga barabara na wananchi hao wanashuhudia. Tunazo miradi mikubwa ya Kibaoni kwenda Kagera Sugar bilioni 54. Mheshimiwa mgombea wetu, katika kipindi chako umetengeneza barabara ambapo wananchi hawakuwahi kuona gereda. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, tunaona unaendelea kutufanyia usanifu na upembuzi yakinifu wa barabara zilizoshindikana. Tunayo barabara ya usalama kilomita 56 kutoka Mtukura kwenda mpaka Kakunyu. Lakini Mheshimiwa Daktari Samia, barabara hii hapa tulipo ni barabara ambayo inatakiwa kujengwa njia nne. Mheshimiwa, uthamini ulifanyika mwaka 2019. Wewe umeona muda umeenda. Mheshimiwa mgombea wetu umeshatuma wataalamu wako wanafanya upembuzi ili wananchi walipostahili na barabara ijengwe. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, upande wa barabara sisi wote ni mashahidi. Kabla ya kipindi chako tulikuwa tunapokea milioni 700 kwa ajili ya barabara zote ndani ya jimbo hili, lakini ulivyoingia madarakani ukatupandishia tukapata bilioni 2.4. Barabara zimejengwa kwa kiwango kikubwa. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, maeneo mbalimbali ambayo barabara zimefika ambapo hakutegemea, tumefungua barabara ya Minziro kwenda mpaka Mtukura. Ni juhudi zako, tunakushukuru sana mama yetu. Mheshimiwa Daktari Samia, tuna swala la maji wilaya ya Misenyi katika kipindi chako Mheshimiwa Daktari Samia umetuletea maji katika kata 13. 13, makofi mengi kwake. Mheshimiwa, jimbo hili lina kata 20. Sasa angalia kwamba kabla kipindi chako kata 13 hazikuwa na maji. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mgombea wetu wa urais, unakumbuka wewe mwaka juzi ulikuja hapa ukatuzindulia mradi mkubwa wa maji wa Kyaka Bunazi ambao una thamani ya bilioni 16.6. Leo wananchi wa Kyaka na Bunazi wanapata maji, lakini umesambaza maji katika kata zingine zote 11. Makofi mengi kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, maeneo yaliyobaki ambayo yana maji, kabla hatuja kuomba kwenye ilani ya uchaguzi hii ambayo umetupatia ya mkoa, umeshatuwekea miradi 9 yote ya maji. Wananchi mliobaki, Daktari Samia ameshamaliza swala la maji, tujipange kumpigia kura tarehe 29. Makofi mengi kwake. Mheshimiwa Daktari Samia, upande wa afya umetutendea makuu sana. Wilaya ya Misenyi kama wilaya mpya, tulikuwa tuna hospitali ya wilaya. Leo hospitali ya wilaya ipo, vituo vya afya 3 vimejengwa, zahanati 7 zimejengwa. Shukrani nyingi kwako Mheshimiwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, upande wa umeme umetuwekea umeme vijiji vyote 77. Tuna vitongoji 356, vitongoji 195 vyote vina umeme na vitongoji 161. Mheshimiwa Daktari Samia, tunaona kwenye ilani ya uchaguzi mpya umesema unapeleka umeme katika vitongoji 31,552. Tunaamini na vya Misenyi wananchi wote, Daktari Samia anasema mtapata umeme. Asante sana, makofi mengi kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Daktari Samia, wakati wa kutengeneza umeme ulitufanyia upanuzi wa kituo cha kutunza umeme hapa Kyaka. Umeme ulikuwa unakatika katika, lakini sasa hivi umeme unakwenda vizuri. Lakini mheshimiwa, umeendelea kuzalisha umeme wa Kakono kuja mpaka hapa Kyaka. Mheshimiwa Daktari Samia, wananchi wamekuunga mkono katika kuzalisha umeme huu wa Kakono kuja hapa Kyaka na walipisha baadhi ya maeneo yao ili Mheshimiwa Daktari Samia, azima yako ya kuleta umeme megawati 87 hapa Kyaka itimie.
Niombe sana na wananchi hao wako 106 kwa jicho la huruma, Mheshimiwa utawaangalia kwa ajili ya juhudi zao. Mheshimiwa Daktari Samia, kwa sababu muda upo upande wetu, lakini naomba nikuhakikishie wana Misenyi hawa tunakupenda sana mama yetu. Naomba nikuhakikishie tunaenda kupiga kura tarehe 29. Mheshimiwa Daktari Samia, tunaomba upokee 99%, 1% tumwachie Mwenyezi Mungu. Watakaopa mikono Mheshimiwa Samia, nyosha mikono. Osha mikono kwa Daktari Samia. Mheshimiwa Samia, umefanya mengi, tunakushukuru. Mungu akubariki sana. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kyaka hoye! Pia naomba nitambue uwepo wa ndugu Jumaa Aweso, mgombea ubunge wa jimbo la Pangani. Aweso hoye! Naomba sasa nimkaribishe ndugu Ezekia Wenje kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
CCM hoye! Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa na mwenyekiti wetu, mimi nafikiri kwa Kiingereza wanasema I am the new kid on the block, mtoto mpya kabisa wa Chama cha Mapinduzi. CCM hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa kama shahidi wa Yehova. Wale mashahidi wa nani? Wa Yehova. Nimekuja hapa kuambia nchi hii kuna watu wanaamini kwamba wapinzani kule tulipokuwepo Chadema, kwamba wapinzani wanasema ukweli na kila siku wao wanaonewa, ambao ni uongo kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda watu wa Misenyi mjue na Watanzania wote pia mjue, mimi nimekuwa mwenyekiti wa kanda hii ya Chadema mkoa wa Kagera, Geita pamoja na Mwanza. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 15, senior kabisa. Kunajua mambo mengi. Ndio maana ninaposema nimekuja kama shahidi, ndio maana juzi nilisema kule ziwani anaishi mamba, yupo kiboko, kuna samaki na kuna kenge. Alafu kenge anakuja anakuambia mamba nauma, alafu unabisha, ulikuwepo? Ulikuwepo? Kwa mimi nimekuja kuambia kwamba huko nilikotoka mamba naumwa. Sasa mnielewe, sawa sawa? Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi huko kwenye chama chetu cha zamani sheria inasema na sheria iko wazi kwamba ili ushiriki uchaguzi lazima uende ukasaini vyama vyote, inaitwa maadili ya uchaguzi, si ndio? Sisi kwa utashi wetu, jeuri, kebei, tuligoma kwenda, tukasusa, tukitegemea kwamba kuna mtu atakuja kutubembeleza. Mimi mamangu alinilea huko kijijini, ukisusa kula, haki ya Mungu anakuangalia mpaka jioni. Ukienda kukomba mboga, akienda ziwani akirudi, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Kwa kama kuna watu walitegemea mwenyekiti kwamba wewe utaenda kwa bembelezo ushiriki uchaguzi, it is too bad. It is too, too late. Hii treni imeshang'oa nini? Nanga. Sawa sawa. Kwa sisi huko tulikataa wenyewe kwenda kusign form ya maadili ya uchaguzi. Hakuna mtu aliyezuia Chadema kwenda kuzuia nini? Kwenda kushiriki uchaguzi. Tuliama wenyewe. Tukaenda tukafanya mkutano mkuu Dar es Salaam Januari mwaka huu. Tarehe 20 tukafanya baraza kuu kule. Tukasema sisi hatushiriki nini? Uchaguzi. Tukafanya mkutano mkuu tarehe 21. Baadaye tukamaliza uchaguzi. Wote tukasema kwamba tushiriki nini? Uchaguzi. Leo ukuta watu wanahangaika huko, mara wanaenda embassy ya Marekani wanaandika barua, mara wanaenda wapi? Mimi nawaambia matatizo, changamoto za Afrika zinasuluhishwa Afrika, si ndio? Na changamoto za nchi hii, hii nchi ni nchi, hii ni sovereignty, nchi inayojitegemea, nchi inayoongozwa na serikali ipo. Matatizo yetu tunasolve hapa hapa. Hakuna Marekani, hakuna Uingereza, hakuna Somalia kuja kusuluhisha changamoto hizo nazo hapa. Sawa sawa. Kwa mimi kwa heshima kubwa nawashukuruni sana watu wa Chama cha Mapinduzi kwa kunipokea. Na nyie sasa, kazi moja kubwa iliyobaki, Umati huu haitakuwa na maana kama tarehe 29 Oktoba hautamwamsha jirani yako na ndugu zako na wananchi wenzako kwenda kupiga kura ya ushindi kwa Mheshimiwa Rais. Tunakubaliana? Na tunasema, mimi nawaambia kuanzia leo tubadilishe salamu. Wewe hata mkeo ukirudi nyumbani akwambia baba habari za jioni, wewe mwambie Oktoba tunatiki. Sawa sawa? Ukiamka asubuhi unaambiwa baba ni mama anakuambia baba nikuwekee chai, wewe sema Oktoba tunatiki. Sawa sawa? Mimi leo nimetoka Mwanza mpaka Muleba kwa masaa 4 tu. Actually tumekimbia masaa 3.5 Mwanza mpaka Muleba, kwa sababu nikakutana na mtu mmoja anaendesha lori, ananiambia Mheshimiwa Wenje, zamani Busisi watu walikuwa wanakaa pale hata masaa 5 wenye malori makubwa ili wavuke. Leo masaa 5 imepungua mpaka dakika 5. Alafu mtu anakuja huko anapiga kelele nge, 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 hakuna maendeleo. Sasa wanataka nini? CCM oye! Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana. Hii inadhihirisha umati huu, hii inaonyesha nguvu ya CCM. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu utanyakuliwa na watu wenye nini? Sio watu wanaolalamika tu nalialia huko. Huko tulipokuwa tunashindwa nguvu hata na wakoma. Ukisoma kitabu cha Wafalme kwenye Biblia, Wafalme 2, kuna wale watu wanaitwa, ule wimbo wanasema kishindo cha wakoma. Hasa wakoma tu waliamua wakasema kwamba twende kwa maadui tukaombe chakula, wakituua tutakufa, na hata tukikaa hapa pia tukakufa. Wakoma, wakoma kabisa, wakaenda kupambana. Sisi chama kimejaa wanawake na wanaume, wanaogopa uchaguzi, hawezi kushindana, wanaweka mpira kwa pani, wanaenda. Mungu hapendi. Asanteni sana.
Kyaka hoye! Hebu nyanyua mikono watu wa Kyaka, tumkaribishe katibu mkuu wa CCM Dr. Migiro hoye! Katibu mkuu, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mgombea. Na Oktoba 29 tunafanya nini? Karibu sana katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Misenyi oye! Kagera moto! Kazi na utu! Kazi na utu! Samia na utu! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea nafasi ya urais kwa tiketi ya chama chetu, ndugu mwenyekiti wa mkoa wa Kagera Comrade Nazir Karamagi, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM Taifa mlioko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu mstaafu Balozi Dr. Bashiru Ally, waratibu wa kanda hii, na hapa yupo Comrade Aggrey Mwanri akimwakilisha pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu, walezi wetu, ndugu wagombea ubunge wa udiwani wote wa mkoa wa Kagera, wanachama wenzangu wa Misenyi, CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosikia tuko hapa Misenyi, tunafahamu uchapakazi wa wanamisenyi, tunafahamu ushirikiano mkubwa uliopo kati ya wanamisenyi na chama chetu cha Mapinduzi. Hadhara hii mheshimiwa, ukitupa jicho kulia, ukija sehemu hii mpaka kule mwisho kabisa, mpaka ng'ambo ya barabara mheshimiwa, ni ishara kwamba hapa ni kijani kweli kweli. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa, wana Misenyi wamejijengea heshima kubwa kwa uchapakazi, kwa uzalishaji na kwa kufanya shughuli mbalimbali za kukuza uchumi wetu. Na kutokana na dira uliyoiweka wewe mheshimiwa kama kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi na katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 hadi 2025, hatua kubwa sana za kimaendeleo zimepigwa hapa na mgombea ubunge amezungumzia mambo hayo. Kwa hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kila sababu katika wilaya hii, katika eneo hili kwamba tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba Takriban siku 14 tu zilizobaki, tutajiweka sawa, tutatafuta kadi zetu, tutaziweka vizuri na tutajitokeza kwa wingi tarehe 29 kwenda kupiga kura. Tunakwenda kukipigia kura Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kumpigia kura Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan awe kiongozi wetu, aweze sasa kutekeleza ilani 2025-2030 ambayo inaendeleza yale yote mazuri na makubwa yaliyofanywa chini ya ilani hii inayokamilika. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye maono, ni kiongozi mchapakazi na ni kiongozi ambaye anaweka maslahi ya taifa na maslahi ya wananchi mbele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi mwenye utu, anafanya kazi na utu, na ndio sababu kauli mbiu yetu inasema kazi na utu, kazi na utu. Utu anaujenga kwa mahusiano kati ya binadamu na binadamu. Utu anaujenga kupitia miradi hii ya maendeleo, huduma za jamii, ili utu wa Mtanzania uweze kustawi na kulindwa. Samia eh! Samia ra! Samia eh! Samia ra! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea na mwenyekiti wetu, tunakuomba sasa tafadhali ukaribie kuzungumza nasi.
Punga mikono, punga mikono kwa mgombea anapokuja kuzungumza. Kyaka oye! Karibu sana mheshimiwa.
CCM oye! Waheshimiwa, tukae. Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Asha Rose Migiro, tambue uwepo wa Katibu Mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Dr. Bashiru Kakurwa, waratibu wetu wa kampeni ya kanda ya Ziwa, kakaangu Comrade Mwandri, ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera, kaka Karamagi, pamoja na kamati za siasa mkoa na wilaya, mgombea ubunge wa jimbo la Misenyi ndugu Florent Kyombo, wagombea wa nafasi za udiwani wa wilaya hii ya Misenyi, viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Misenyi, lakini pia naangalia kama kuna machifu, kama hawapo watemi, kama hawapo viongozi wa kimila mliopo pamoja nasi, wasanii wetu pamoja na vikundi vya hamasa, ndugu wananchi na ndugu wana Misenyi, kazi na utu. Ndugu zangu, kwanza niungane na walionitangulia kuzungumza kumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama hapa Misenyi. Nimefurahi kufika tena mahali hapa, hususan hapa Kyaka, eneo lenye historia kubwa katika ulinzi wa uhuru na mipaka ya Tanzania. Wakati wa uvamizi uliofanywa na Nduli Idi Amin mwezi Oktoba 1978, mvamizi yule alivunja daraja letu la Kyaka ili kuzuia majeshi ya Tanzania yasiende kumpiga kule Uganda. Hata hivyo, kutokana na weledi, ushujaa na uzalendo wa jeshi letu, liliweza kujipanga na kumkabili Nduli Idi Amin na kumfurusha kutoka Kyaka, kutoka Kagera na hatimaye hata kumtoa madarakani kule Uganda. Na baada ya vita tulilijenga daraja lile upya na leo hii limekuwa kiungo muhimu kinachotegemewa kwa biashara na uchumi wa wilaya hii. Hivyo Kyaka ni alama ya uwezo wa Watanzania kujilinda na kwamba hakuna kizuizi cha kijiografia kinachoweza kutuzuia katika mapambano. Kyaka oye! Vile vile ni alama ya uwezo wetu wa Tanzania wa kuinuka na kujenga upya. Walitubomolea daraja lakini tukainuka na kujenga upya.
Na hiyo ndiyo falsafa inayofanya kazi awamu hii ya sita: maridhiano, kustahamiliana, kukubaliana na kujenga upya taifa letu. Ahadi yangu kwenu ni kudumisha umoja wetu ili tuweze kulinda uhuru, amani na utulivu hapa nchini. Kyaka oye! Ndugu zangu, nakumbuka nilifika hapa mwezi Juni mwaka 2022 ambapo nilizindua mradi wa maji wa Kyaka Bunazi uliogharimu shilingi bilioni 16.6 au bilioni 16 na milioni 600 ili kuhudumia kata mbili za Kasambia na Kyaka. Mbali na mradi huo, miradi mingine ya maji imetekelezwa katika kata za Mutukula, Msunga, Mabale, Kilimile, Ishozi, Ishunju, Gera, Kanyingo, Kashenye, Kitobo na Buyango kwa shilingi bilioni 25. Katika ilani inayokuja sasa, tumetekeleza ilani iliyopita. Katika ilani inayokuja tumeahidi kujenga miradi 9 ya maji itakayohudumia maeneo ya Bugango, Buchurago, Bubale, Minziro, Bugorora, Ruzinga, Bugandika, Mushasha, Mwemage, Bieju, Kashenye, Kanyingo na Mgana. Hayo maeneo tunakuja kumaliza adha ya kutokupatikana kwa maji. Aidha, tulileta shilingi bilioni kwenye sekta ya afya. Sasa tulileta shilingi bilioni 3 milioni 800 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 13 kwenye hospitali ya wilaya ya Misenyi na ununuzi wa vifaa tiba na madawa. Tulijenga pia vituo vitatu na zahanati 7 kama alivyosema mgombea ndugu yetu Kyombo hapa, na zahanati nyingine katika maeneo mbali mbali. Sasa tulileta vile vile magari matatu ya kubebea wagonjwa, na tunapoenda mbele, mkitupa ridhaa ya kuendelea kuendesha serikali, tutaweka lami kilomita 2 barabara ya kutoka Bulembo Kona mpaka hospitali ya wilaya ili kurahisisha usafirishaji wa wagonjwa. Tumeona hili ni tatizo, mgonjwa anakuja hali ni mbaya, akifika ingia toka. Hapana, tutaweka lami ili afikishwe vizuri hospitali. Kwa upande wa sekta ya elimu, tulijenga shule mpya za msingi 7, mabweni 12 na madarasa 112 na shule za sekondari 3. Aidha, tulileta shilingi bilioni 7 na milioni 200 kuwekeza kwenye elimu bila ada. Fedha hii isingeletwa na serikali, ingetoka mifukoni mwenu ndugu zangu kusomesha watoto wenu. Lakini serikali tukasema hapana, fedha hii sasa inatoka serikalini kuwezesha watoto wetu waweze kusoma vizuri bila kujali hadhi ya kiuchumi ya kaya zao. Sasa mkitupa ridhaa tunapoendelea, tutakamilisha ujenzi wa chuo cha VETA Buyango ili vijana wetu wapate ujuzi utakaowezesha kuajiriwa na kujiajiri. Na ili kuwainua wananchi kiuchumi, tulijenga soko dogo la ndizi kwa ajili ya kina mama na jengo la abiria katika stendi ya Kyaka. Kitupa ridhaa kuendesha tena nchi, tunaahidi kujenga soko la kisasa la Bunazi. Aidha, tutatoa mikopo kwa wananchi kwa ajili ya ufugaji wa samaki kwenye vizimba katika mwalo wa Kabindi, kata za Kashenye na Gera. Katika kipindi hiki vile vile tulitoa miche ya kahawa 588,530 kwa wakulima yenye thamani ya shilingi milioni 189. Kitupa ridhaa na tukiendelea, tunaahidi kuleta miche milioni 2 ya kahawa na 500,000 ya parachichi ili tuweze kuzalisha zaidi kahawa na parachichi. Kyaka oye! Misenyi oye! Ndugu zangu wa Misenyi, ukifika kule Zanzibar hasa Pemba, harufu inayokukaribisha ni harufu ya karafuu.
Nasikia harufu ya karafuu, na ndio maana kuna mwimbaji wa Kongo nadhani Luambo Luanzo Makiadi aliimba ukifika Zanzibar ni marashi ya karafuu. Lakini nilipoingia hapa Misenyi, hapa tulipo uwanjani, nilikaribishwa na harufu ya kahawa. Nikasema nimeingia kwenye eneo la kahawa, na ni harufu nzuri sana ya kuvutia, kwa sababu mimi pia ni mlevi wa kahawa. Sasa ndugu zangu, kwa upande wa miundombinu tumejenga minara 8 ya mawasiliano katika kata za Kakunyu, Kasambya, Bugorora, Ruzinga na Mushasha ili kufanya watu waweze kuwasiliana vizuri. Ile kazi ya kupanda juu ya miti kutafuta, hapana. Sasa unawasiliana hata ukiwa chumbani, unawasiliana, mzee uko wapi, muda umepita. Kwa hiyo aidha tumefanya upanuzi wa kituo cha kupoza umeme Kyaka ili kuondoa adha ya kukatika katika kwa umeme. Tutakamilisha ujenzi wa daraja, mradi mwingine sasa, daraja la Kitengule linalounganisha barabara ya Kyaka, Bukene, Benako na barabara ya Kagera Sugar Junction Kakuyu. Na nimemwona mdogo wangu Nasoro yuko hapa, nadhani ameshatangulia mbele. Katika wilaya za Misenyi, Karagwe na Ngara, hiyo barabara itaunganisha. Daraja hilo lenye urefu wa mita 140 na barabara unganishi zenye urefu wa kilomita 18 vimetugharimu shilingi bilioni 31 na milioni 500. Ujenzi huu umekuwa na faida nyingi. Kwa mfano, awali wakulima walikuwa wakisafirisha miwa umbali wa kilomita 140, lakini sasa kutoka shambani hadi kiwandani, na sasa imepungua hadi kilomita 14 tu kutokana na uwepo wa daraja hili. Lakini zamani ilikuwa wanazunguka kupeleka miwa, sasa ni kilomita 14 tu miwa imefika shambani, na inafika ikiwa kwenye hali nzuri, bado haijapata unyaufu. Miongoni mwa miradi ambayo tutaendelea kuitekeleza katika miaka 5 inayokuja mkitupa ridhaa, ni ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Kibaoni Bunazi hadi Kagera Sugar Junction kilomita 25, lakini pia kwa gharama shilingi bilioni 54.7. Vile vile tutakamilisha barabara ya Kyetema Katoro Kyaka kilomita 38. Lengo ni kuhakikisha wananchi wa Misenyi hawapati adha ya usafiri. Wilaya hii pia imenufaika na utekelezaji wa mradi wa bomba la mafuta ghafi yatakayotoka Hoima Uganda kwenda Tanga. Wananchi wa wilaya Misenyi wamepata ajira kutokana na mradi huo, lakini vile vile elimu ya ufugaji, kilimo na ujasiriamali. Aidha, kupitia fidia waliolipwa, ninaambiwa sijafika, lakini ningependa kwenda na nione, kumejengwa nyumba bora na imara sana. Hongereni sana wana Misenyi, hongereni sana. Ndugu zangu, nimesikia kuhusu madai ya fidia kuchelewa kulipwa kwa fidia kwenye mradi wa umeme wa Kakonko Kyaka, ambapo waathirika 106 wanadai fidia zao. Nami niwahakikishie kwamba tutakaporudi tu na kuunda serikali, fidia hii tutailipa kama inavyodaiwa. Lakini vile vile nimeambiwa kuna changamoto mbili zinazohusu hifadhi zetu, hifadhi ya bonde la mto Kagera na hifadhi ya msitu iliyo chini ya TFS, kwamba wananyang'anyiana ardhi na wananchi. Ahadi yangu kwenu ni kwamba nitatuma timu ya mawaziri tutakapounda serikali mpya, tatuma timu ya mawaziri wanaohusika na sekta hizi waje kuangalia migogoro na halafu waangalie jinsi ya kutenda haki. Ndugu zangu wana Misenyi, tumefanya uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo, ila bado kuna mazao ambayo yako nyuma. Misenyi nimeambiwa ni wakulima wazuri sana wa vanila, na vanila ina soko duniani, ila hatujainyanyua na kuifanya ijulikane, na labda kwa sababu wingi tunaolima si wa kutosha sana kwenda sokoni, Lakini nataka niwape ahadi kwamba sasa hivi tunataka kutupa jicho kwenye zao la vanila. Tuitangaze Tanzania kwamba inazalisha vanila na tuende kwenye maonyesho na vanila yetu waione, na tutakapopata soko tuhamasishe kilimo hiki ili ndugu wananchi mpate soko kubwa. Soko kubwa linalotegemewa duniani la vanila kwa 75% ni Madagascar, halafu Uganda. Sasa na sisi hatuna sababu, kama Uganda wapo na sisi lazima tuingie. Kwa tunaenda kutupa jicho la karibu sana kwenye zao hili la vanila. Ndugu zangu wana Misenyi, mradi mwingine mkubwa utakaoifungua wilaya hii ni ujenzi wa uwanja wa ndege. Kwa sasa tuna uwanja wa ndege wa Bukoba ambao una urefu wa kilomita 1.4 na hakuna eneo la kufanya upanuzi kule. Hivyo tumeanza kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga uwanja mkubwa na wa kisasa katika eneo la Kiabajwa katika wilaya hii ya Misenyi. Mkiangalia kwenye ilani za uchaguzi mtaona eneo lililosemwa pale ni Omukajunguti, lakini eneo hili halikufaulu, halikuwa na maksi nyingi kwenye upembuzi yakinifu. Kwa tumeamua uwanja huu ujengwe kwenye eneo hilo la Kiabajwa. Kwa ndugu zangu, Misenyi itakuja kuwa na uwanja wa ndege. Uwanja huo mpya utakuwa na uwezo wa kuhudumia ndege kubwa kama vile Boeing 373-900 zenye uwezo wa kubeba abiria 180 hadi 220. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwa wale tunaopakana nao hapa Uganda watakuja kusafiria uwanja huu, alafu watoke watue uwanja huu kwenda kwao. Na uwepo wa uwanja huo utaleta pia fursa za utalii na biashara na kukuza sera ya kilimo biashara kwa mazao mbalimbali ambayo tunayalima ndani ya wilaya hii. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nirudie shukrani zangu. Na hapa sijui ndugu yangu Dr. Bashiru nadhani keshaondoka kutangulia kule wapi Karagwe, ameshatangulia kule. Lakini huko nyuma tulikuwa tunashindana. Dr. Bashiru unafuatana naye, huu ni mkoa wa 9 na kote kunafurika watu. Dr. Bashiru akaniambia subiri uingie Kagera utaona watu wako wapi. Nataka niseme asanteni wana Kagera, asanteni sana. Nimeshuka airport, nimepokewa na maelfu ya vijana. Nimeingia pale nilipotoka, nimetoka Muleba, uwanja umefurika, umefurika haswa. Na nimefika hapa Kyaka Misenyi, uwanja umefurika namna hii. Wana Kagera, asanteni sana, na washukuru sana. Na hii ni ishara ya kwamba mnakithamini chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Na hii ni ishara ya kwamba mko na imani na viongozi wenu ngazi ya taifa hadi hapa tulipo. Hii ni ishara kubwa, na ni matumaini yangu kwamba ishara hii itakwenda mpaka tarehe 29, kesho kutwa, bado siku 14. Wingi huu wa uwanjani utakwenda kutafsiriwa kwenye yale masanduku ya kura, kwa sababu haitapendeza tunatoka kwa wingi sana uwanjani kwenye masanduku ya kura kukapwae, haitapendeza ndugu zangu. Hivyo basi niwaombe tarehe 29 asubuhi tumwombe Mungu atuamshe salama inshallah, atupe na furaha za mioyo yetu. Na Mungu akituamsha salama asubuhi, baba au mama wa familia, unapotoka toka na vijana wako walioandikishwa kupiga kura. Mabalozi wa maeneo yetu, hakikisha maeneo yenu wote walioandikishwa na Tume Huru ya Uchaguzi wote wamekwenda kupiga kura. Tukifanya hivyo tutakitendea haki Chama cha Mapinduzi, lakini pia tunajenga ule uhalali na kukichagiza chama kwamba sisi tumewapa, shida zetu ni hizi, nendeni katufanyieni kazi. Na kubwa zaidi, Kauli mbiu yetu mwaka huu inasema kazi na utu, tunasonga mbele. Kazi zetu tutakazozifanya tumeziandika kwenye kitabu kidogo ambacho madiwani wanavyo. Madiwani, vitabu hivyo walivyo navyo madiwani ni ilani kwa mkoa huu wa Kagera. Kwa hiyo wilaya Misenyi iko hapo, imeandikwa nini tunakwenda kukifanya. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Chama cha Mapinduzi tunaomba ili tukaujenge utu wa mwana Misenyi. Tuengeze vituo vya afya, apate afya kwa karibu, lakini si afya tu ya karibu zahanati, hata juu, hospitali za juu apate hapa hapa ndani ya mkoa wa Kagera. Lakini pia tulete maji kwa wana Kagera na kwa wana Misenyi wote, wote wawe karibu na maji safi na salama. Tusogeze huduma za elimu karibu na maeneo yetu ili watoto wetu wasisafiri kwenda mbali. Lakini nimesema hapa pia kuna ujenzi wa mabweni ili kuwafanya watoto wetu samahani kidogo, Oktoba tukatiki. Tumesema utajenga mabweni ili kuwafanya watoto wetu watulie kwenye mabweni wasome vizuri. Lakini umeme tumemaliza, vijiji tunakuja kumaliza vitongoji, na tumejenga substation, umeme uwe wa uhakika ili tuweze kuleta viwanda vidogo kuchakata mazao yetu. Huo ndio utu wa mtu. Ukisha kumwezesha mahitaji yake ya lazima, ukimwezesha kupata afya, maji, lakini na mfukoni kuna shilingi inatembea, huo ndio utu wa mtu. Kwa ndugu zangu, tupeni kazi tukajenge utu wenu. Baada ya kusema hayo, nimwite mgombea ubunge hapa. Nitamkabidhi ilani, alafu kwa pamoja tutaomba kura.
Ilani ambayo inatolewa ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wa Karagwe. Miradi yote ipo ndani ya ilani hiyo. CCM oye!
Misenyi oye! Kazi na utu, CCM oye! Sasa ndugu zangu wa Misenyi, mimi ninayezungumza hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Wa mbali wanaweza wasinione kwa karibu, lakini mnavyoniona kwenye picha niko hivyo hivyo, sijabadilika. Sasa mimi ni mgombea wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mwenzangu Dr. Kayombo, yeye ni mgombea wa ubunge ndani ya jimbo hili la Misenyi. Lakini tuna madiwani wetu wa kata za wilaya hii wako hapa mbele. Madiwani hawa ni bunge dogo la Misenyi. Dr. Kayombo anaenda kunisaidia kule kwenye bunge la Jamhuri, lakini madiwani wananisaidia kwenye bunge dogo la hapa. Baraza la madiwani ni bunge dogo. Tunaposhusha fedha, hawa ndo wanapokea kupitia halmashauri na maelekezo ya miradi ya kufanywa, na wanasimamia utekelezaji wa miradi hiyo. Sasa mkenda mkiwachanganya hawa, maendeleo yatachelewa, kwa sababu hawa wa rangi ya kijani mkiwaekea na wa rangi nyingine mbili tatu, itakuwa lugha gongana kwenye lile baraza kule. Wengine wanasema ndio, wengine wanasema sio. Kwa hiyo niwaombe mturudishie madiwani wetu kama walivyo. Sasa mimi mwenyewe na mheshimiwa mbunge, mgombea ubunge na wagombea udiwani wote tunaomba kura zenu wana Misenyi, wote tunaomba kura zenu. Sasa mimi ni hodari wa kuhesabu kura uwanjani, nataka nione kura mtakazopiga wana Misenyi. Misenyi oye! Upande huu nimeziona, kule mbali sijaziona. Mikono imenyanyuliwa nimeziona hapa katikati. Nimeziona nazihesabu, nimeziona hapa, nimeziona upande huu. Misenyi oye! Oktoba, Oktoba, Oktoba.
Tunatiki na tunakwenda kutikisa, si ndio? CCM oye! Kazi na utu. Mungu awabariki, asanteni sana.
Haya, tumpungie mikono mgombea anapo.
Unaangalia TBC1, ukweli na uhakika.